Nyinyi mwasema kutamkania ni sunna. Kamwambia naam, kwenye madhehebu yetu ya Imam Shafi'i ni sunna. Imam Shafi'i asema talafudhu biha sunna. Akamwambia lakini Imam Shafi'i si mtume. Akamwambia wewe ndo mtume? Imam Shafi'i lakini si mtume bwana. Akamwambia wewe sasa sisi tumwate Imam Shafi'i tukufuate wewe? Mwingine alikuja kwa Imam Malik, alikuja kwa mwanachuoni mmoja, mwanachuoni kumuuliza masala, na huyu mwanachuoni alikuwa yeye ni katika madhhabi ya Malikia. Akamwambia haswa, bwana, mimi nataka nikuulize masala, lakini nipe qala Rasulullah, qala Allah, qala Rasulullah, usiniambie qala Imam Malik wala qala Imam Shafi wala qala. Akamwambia basi Imam Malik na Imam Shafi wajua zaidi wa maana ya qala Allah na qala Rasulullah. Ikiwa wewe unataka qala Allah isiyotoka kwa Malik na Imam Shafi, basi nenda katafuta mwingine. Yaani kuna watu hufikiria ukimwambia amesema Imam Shafi, kama Imam Shafi amesema kutoka kichwani kwake, kwa ukosefu wa adabu yao. Mwambia bwana amesema Imam Shafi, amesema Imam Malik, amesema Imam Ahmad bin Hanbal, kwambia mimi pia alosema Mtume. Kwani hao kutoka kutoka kwenye Biblia? Wewe unazimu? Ngine ukosa adabu bwana. Hao hawatukui kwenye Biblia, hawatukui kwenye qala Rasulullah, qala Allah. Masdar yao ni alkitabu wa sunna. Sasa wewe pale wakati wa kufunga swala pale, iwe nia yako an-niyatu qasdu shay'i muqtarinan bi fi'lihi. Pale wewe unaswali, nia yako ya kuswali nini? Qablia. Nia yako ya kuswali nini? Baadia. Nia yako ya kuswali nini? Tahiyatul masjid. Wewe pale unapofunga nia yako moyoni wewe wasema Allahu akbar kwamba mimi naswali qablia, Allahu akbar mimi naswali baadia, Allahu akbar mimi naswali dhuha, Allahu akbar mimi naswali kwenye moyo wako, na ukitamka hakuna vibaya. Na ndio wanazuoni wetu jazakumullahu khair wakatuwekea nawaitu usalli fardhu salati au sunnatal wudhu qabliyatal, imsaidie yule ami. Lakini ikiwa wewe khalas ni mutamakin fil ilmi, kama alonena Imam Ghazali, yakfi an yakuna niyatul fa'ili mustahdhiran niyata ghaira ghafili, kama alivyo haki mwenye Ibn Rasalani katika Az-Zubad, yakfi an yakuna qalbu fa'ilin mustahdhiran niyata ghaira ghafili, bas wala tosha. Lakini wengine huwa hawaelewi, kumbe bwana mimi si yatosha tu nikiwa nimetoka nyumbani. Ile kuna tofauti baina azm, umeazimia kwenda kuswali, sasa waswali, vitu viwili tofauti. Kuna kuazimia, kuna na sasa kukusudia. Ile uazimiapo ni kwamba upate thawabu kwa kila hatua yawe kutoka umetoka ndo msikitini, bikulli khatwa, ukiinua turfa darajati, ukiweka huangushwa madhambi, yuhattu anka sayiatik. Umeona, ndio ile ni azmi, ile sio nia. Unapotoka kwenda chooni kuoga janaba, ile ni azma. Pale ukioga sasa ndio nia. Nia yatakiwa hapo, kwa sababu nia imewekwa ili itofautishe baina al-ada wal ibada. Sote hapa tumekaa msikitini, kuna alokaa msikitini angojea swala, kuna alokaa msikitini kwa nia ya itikafu, tofauti. Yule aliyekaa msikitini kwa nia ya itikafu, wakati ya nia ya itikafu ana thawabu. Yule alokaa tu mimi nangojea swala hana thawabu ya itikafu. Anao swala thawabu za kungojea swala, lakini thawabu za itikafu hupati ila kwa nia. Na ndio Mtume swalla sallam akasemaje, innamal a'malu, kila yani jami'ul a'mal binniyat, yani sihhatul amal bi sihhati niyya, idha sahhat an-niyya sahhat al-qadhiyya wa kanat an-natijatu mardiyya. Nia ikisihi matendo huwa mazuri. Na wanadamu Waswahili sangine ukimwambia mtu bwana, hebu nifanyie kitu fulani, ah bwana mimi nimechoka, nifanyie. Akikufanyia ndivyo sivyo, mwambie wewe kitambo ulikuwa huna nia. Umeona? Hata Waswahili hukuhukumu kwa nia yako.
Mwambie bwana, tafadhali bwana, nina harusi nitaka uje. Sidhani kama nitapata, lakini nitajaribu. Kisha asipokuja, mwambie wewe kitambo ulikuwa huna nia. Umeona? Sasa hizi zote zahitaji nia. Innamal a'malu binniyat, na kulipwa, wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa sababu wewe waweza kuwa kwenye ibada usipate chochote kwa kukosa nia nzuri. Umeona? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la tubtilu sadaqatikum bil manni wala adha kalladhi yunfiqu malahu ri'an. Mwenye ria hasemi bwana, mwenye ria hujioni, nia yake ndo ria. Waweza kutoa kitu kwa siri lakini ukaona ria, kisha mpigie simu, bwana umepata basi waambie jamaa mmekutumia chochote. Wewe umefanya kwa siri, kisha huwa mtuma yeye atangaze. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu, yani wewe mwenyewe usahau, wewe mwenyewe usahau. Waambiwa alamatu qabuli al-amalu saliha an tansah, alama kutakabaliwa mema ni usahau lile ulilofanya. Wal amalu salihu yarfa'u, ikiwa marfuu khalas ma baqi shay indak, au sio? Kiwa amali imenyanyuliwa hakuna tena kwako wewe, imeshaondoka, haiko. Basi tukumbuke siku moja bwana yule shekhe mimi niliwahi kumpa shilingi 5,000, la ilaha illallah. Kila ukiona naye shekhe zilikusaidia zile, ni mfano tu, hakuna toao. Na Mungu haijazi kheri ria. Mungu haijazi kheri ria. Maanake kama alikuwa si ria, ria kama alikuwa sunna watu hangefanya. Lau kanat ria sunna ma had kan murai, lakini ile ria kuwa ni haramu, sasa kila mmoja atakaonekane. Wajazi kheri kutumfanyia ria ni haramu. Sasa watu ndio wapata kujionesha. Wako wapi wale wanaotoa sirran wa alania? Sirran, mwanzo wametangulizwa sirran, ndo muhimu. Sir, nachukua kaida, ukiona mambo yako ya kisirisiri, una majanga ya kisirisiri, hujielewi nini nini, toa sadaka siri. Sadaka siri hukokoa mambo ya siri. Sadaka ya siri hukokoa mambo ya siri. Ukiona wewe una usiri usiri, mambo yako hayatengei tengei, mambo yako haenda kombo kombo, toa sadaka ya siri na ikutoshe. Sadaqatu sirri tutfi'u ghadabu rabb, la ilaha illa Allah. Kuna jambo zuri kama Mungu hana, kama ana hasira na wewe, ukitaka kumfanya Mungu aondokewe na hasira, wewe toa sadaka kwa siri. Sasa kwa siri, wewe nenda tu M-Pesa, mwambie bwana mtumie huyo, mwambie fulani, hey, namba yako M-Pesa ndio hii. Kuna mtu alikuwa amenituma nimuulizie, basi sio mkisha mwambie basi kuna kitu kidogo utakipata hapo, haiwi tena siri, nimtumie asijue kama yatoka kwako. Mtu kwambia Sheikh, namba yako ya pesa ni ipi? Ni hiyo, jina fulani, basi kuna kitu kidogo nitakutumia inshallah, niombe Mungu sana. Ye kitu ni kidogo, Mungu sana. Umenitumia kidogo, takwambia Mungu kidogo. Wataka sana, tuma sana. Aljazau min jinsi al-amal. Tumeambiwa wewe taka utume kidogo, nimekutumia tabaruku, usinisahau nitilie sana dua, na mimi nitakutabarukia dua. Wataka sana, tuma sana. Naam. Kwa hiyo sunna ya kablia dua yake, nia yake ya kablia na sunna ya baadia. Na hizi tumesema kablia na baadia zaingia wakati wake kwa kuingia wakati wa faradhi, na zatoka kwa kutoka ule wakati wa faradhi. Naam. Wa yakhruju an-naw'ani jam'an binqidha, Mwenyezi Mungu asema zatoka hizi mbili jam'ani zote, kablia na baadia, binqidha ma waqata shar', kwa kumalizika ule wakati uliowekewa sharia. Lima kad furidha, wakati ule uliofaridhiwa. Ukitoka wakati kabla ya dhuhuri imetoka, ukitoka wakati adhuhuri baada ya dhuhuri pia imetoka. Ina maana waweza kuswali adhuhuri hivi sasa, kisha baadaye kwenye saa 8, saa 8:30 ukaswali kablia na baadia, haina neno madamu wakati uko.
Masala muhimma, sunna, swala za sunna. Swala za sunna ni sunna kuswali nyumbani, ila kuna swala maalumu ambazo kwamba utaziswali kwenye tukio. Mathalan, wataka kuhirimia, ni sunna uswali pale watakapokuhirimia. Ni hoteli utaswali hoteli, ni barabarani utaswali barabarani. Lakini mathalan tahiyatul masjid huwezi kuswali nyumbani ukanena mimi ngoja niswali tahiyatul masjid. Sunnatul wudhu utaswali baada ya kutawadha, umetawadha nyumbani, umetawadha kazini, sunna uswali pale kazini. Kuna sunna huswaliwa pale kwenye lile tukio, lakini sunna za kawaida mathalan kablia, wewe kumeadhiniwa uko nyumbani, dhuha utaswali pale utakapokuwa umeingia wakati wa dhuha, uko wapi swali wewe. Lakini sunna ukiswali nyumbani ina thawabu zaidi kuliko sunna ukiswali msikitini. Nisikilize vizuri, sunna, swala ya sunna ni sunna kuswali fi baitik. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema msiyafanye majumba yenu makaburi. Maana makaburini watu hawaswali, sio makaburini hakuswaliwi, makaburini watu wale waliokufa, yani walio ndani ya makaburi. Lakini kuswali kwenye makaburi yafaa. Na Mtume alikwenda kumswalia maiti ameshazikwa makaburini, ina ile swala na hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuswali maziarani makaburini. Yeye mtu akikuona umesimama tu kwambia wewe ufanya shirki. Wewe mtu au akikuona uswali kaburini atakwambia nini? Mtu akikuona umesimama makaburini kwambia ufanya shirki. Sisi wangemwona Mtume akamwambia ya Rasulullah, hujafahamu wewe hapa. Hapa makaburini hapafai mtu kuja kufanya ibada. He. Sasa ni sunna, swala za sunna kuswaliwa nyumbani. Umeona zile tahajudi tunaokuja misikitini? Sawa, lakini anayeswali nyumbani tahajudi na anayeswali msikitini, mwenye thawabu nyingi anayeswali nyumbani. Kama wataka thawabu nyingi ni nyumbani, kama wataka show off ndio msikitini. Poleni kusema haya, lakini ndio ukweli. Swala ya tahajudi kuswali nyumbani na kuswali msikitini, kuswali nyumbani ina thawabu zaidi kuliko kuswali msikitini. Bali baadhi ya wanazuoni hata tarawehe wamesema kuswali nyumbani, baadhi yao wamesema ni bora kuliko kwa kufuata Mtume swalla sallam alikiswali tarawehe nyumbani. Kama mwanamke na hapa nisikilizeni wanaume, asikwambia mke wako sijui nitaka kwenda kuswali sijui nini. Mwanamke swala yoyote, mwanamke swala yoyote kuiswali nyumbani ni ina thawabu zaidi kuliko kwenda kuswali. Asikudanganye mke wako akwambie mimi bwana nitaka kwenda msikitini, mwambie, niambie malengo yako. Ah, unajua kuswali msikitini tupata thawabu zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abi Daudi, anaisimulia ni Ibn Umar, alisema la tamna'u ima Allahi masajidakum, msiwakataze wanawake kuja msikitini. Ehe, tumeelewa, lakini hadithi imemalizia hapo. Sikiza, wa buyutahunna khairul lahunna, ama kuswali majumbani ni bora kwa wao. Msiwakataze, lakini mwambie ikiwa wataka ubora swali nyumbani, ikiwa wataka kwenda kuonekana naenda msikitini. Mwambie kweupe mke wangu, mimi wewe wataka ubora, hela nikwambie. Hebu nyinyi hapa kila mmoja lao wewe aloajiriwa, na wengi hapa wameajiriwa, si mabosi. Msikiti huu mabosi ni kidogo sana. Bosi wako akwambie hii kazi nitakayoifanya nyumbani kwako, wewe utamwambia nataka nije dukani. Mshahara ni ule ule, ukifanya nyumbani mshahara ni ule ule, ukienda dukani ukauliza wataka ufanye nyumbani, wataka uje kazini, utasema lipi? Nyumbani. Ukisema kazini, basi wapenda mno kuranga, kwa sababu maadamu tena ukaambiwa ukifanya nyumbani mshahara zaidi, ukifanya dukani mshahara, utakwenda dukani. Sasa mwanamke akia msikitini thawabu kidogo, akisali nyumbani thawabu. Mpaka ukimwona mwanamke anapenda sana kwenda msikitini kwa ajili ya swala, jua apenda kutoka, hapendi thawabu, apenda kutoka. Nasema wazi, ukimwona mwanamke apenda sana kwenda msikitini kwa ajili ya swala, la yeye kwenda msikitini labda kuna na darasa, haya mambo Mengine. Lakini apenda thawabu ni aswali nyumbani, apenda kutoka ni aende. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.